Sayuni TV.
Amina.
Kwa majina naitwa Hekima Festo. Nimekuja mbele ya madhabahu hii nikishukuru Mungu kwa mengi aliyonitendea.
Amen.
Nakumbuka ilikuwa ni kabla ya mtihani wa form 4. Yaani ziko kama siku 5 kabla ambapo tunajiandaa kuingia kwenye mtihani wa form 4. Nilikuwa na furaha kubwa maana ilikuwa sio rahisi kufika kidato cha 4. Nilikuwa na furaha kubwa kwa sababu misukosuko ilikuwa mengi form 2 ambapo ilipaswa nife pale. Nashukuru Mungu alinivusha hadi nikaingia kidato cha 5. Zimebakia siku 5 kabla za kufanya mtihani wa form 4. Napata taarifa babangu amekufa. Sikupata ile nani ya mshtuko au nani, ila niliona ni jambo la kawaida kwamba kila mmoja anakufa tu. Ila kitu kilichoniuma ni kuja kuambiwa babangu amekatwa katwa mapanga. Ndio kitu kiliniuma hadi kikanitoa kwenye uwepo kabisa. Tulienda kuzika marehemu, wengine wanavishwa suti, unaona kweli, yani unaweza kusema hajafa, yuko kwenye kaburi lake. Ila babangu mimi alifungwa mfuko. Ni kitu kiliniuma hadi kufanya mtihani tena kurudi nilishindwa. Yaani nafikia wanazika wananiambia nenda kafanye mtihani Jumatatu. Naambia siendi, bora tu niache. Maana aliyekuwa ananisomesha ndio huyo ameenda. Sina namna ya kwenda kusoma tena. Wakanambia wewe nenda, hutakosa. Mamdogo zako tuko hapa tutakusomesha, wewe nenda. Nikasema sawa, ngoja niende. Naingia kwenye mtihani Jumatatu hiyo. Maana nifika siku ya Jumapili Kigoma, Jumatatu nikaingia kwenye mtihani. Sina ninachokijua, yani naingia kwenye mtihani naona mpya. Sielewi hata kimoja. Yaani nikiangalia upande wa kushoto na kulia, wao wenyewe wananiambia bana tusaidie, hatuelewi. Yaani mwenyewe nabaki nalia na Mungu, bana Mungu, sina chochote ninachokijua maana sijasoma chochote. Ilinibidi nifanye mtihani hivyo hivyo yani ninavyoona. Maana kila nikifanya mtihani ukinishinda nakumbuka baba alivyokuwa amefungwa mfuko pale kwenye kaburi lake, kwenye jeneza lake lile. Yaani inanitoa kabisa kwenye uwepo, yani hadi wasimamizi wananiambia tulia, usifanye kwa pupa, wewe tulia kwanza. Yaani namaliza mitihani yangu, ila namwambia mama usitegemee mtu wa kufaulu hapa. Sasa unajua hakuna hata kimoja ambacho nilijaza naelewa. Hakuna ambacho kilinipa matumaini. Kila mtihani naotoka nawaambia ni mgumu, siuwezi. Ila nashukuru Mungu hata kama sijapata kiasi cha mbali, ila kwenye familia yangu au watoto wa baba wote ambao wamesoma, mimi ndio nimekuwa wa kwanza kufaulu kupata 3 ya kwanza.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Mfalme Yesu.
Nazidi kumshukuru Mungu kwa sababu kaka yangu aliishia 4 ya cheti. Mwingine binamu yangu tena kaishia 4 ya cheti. Ila mimi nilikuwa napinga hiyo roho ya kuishia cheti. Nilikuwa naomba Mungu anifikishe form 5 hata kwenda chuo. Nashukuru Mungu naye ametenda.